لله الحمد لله، لولاه لكنا أحطاب جهنم. الحمد لله الحمد لله
الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله الحمد لله، لولاه لكنا أحطاب جهنم. الحمد لله الحمد لله.
من أسلم يسلم وبالجنة يغنم.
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 ومن يكفر سيندم وفي النار سيحطم.
ومن يكفر سيندم وفي النار سيحطم.
أعوذ بالله أعوذ بالله
أعوذ بالله أعوذ بالله
أعوذ بالله أعوذ بالله
أعوذ بالله أعوذ بالله. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله الحمد لله، لولاه لكنا أحطاب جهنم. الحمد لله الحمد لله.
الطير ترنم والموج تلاطم.
الطير ترنم والموج تلاطم.
الطير ترنم والموج تلاطم.
الطير ترنم والموج تلاطم.
فالخالق صمم وما كان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي ألف بين قلوب المؤمنين ورغبهم في الاجتماع والائتلاف وحذرهم من التفرق والاختلاف. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق فقدر وشرع فيسر وكان بالمؤمنين رحيما. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أمر بالتيسير والتبشير فقال: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله المطهرين وأصحابه الذين وصفهم الله بأنهم أشداء على الكفار رحماء بينهم، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله فلقد فاز المتقون. أيها المسلمون، نعم الله علينا كثيرة لا تعد ولا تحصى، يلمسها كل مخلوق في السماوات والأرض، ويراها بعين البصيرة من كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ومن أعظم هذه النعم نعمة النطق التي يبين بها الإنسان عن مراده، ونعمة البيان التي يحصل بها إبانة الإنسان عما يريده، والعينين يبصر بهما، ولسانا ينطق به فيعبر عما في ضميره، وشفتين يستعين بهما على الكلام وأكل الطعام، وجمالا لوجهه وفمه. ومن المعلوم أن هذه النعم إنما تكون نعمة حقا إذا استعملت بما هو خير، أما إذا استعملت بشر فهي وبال على صاحبه، ويكون من فقدها أحسن حالا منه.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo baada ya kuzungumza Ijumaa iliyopita mambo yanayohusiana na mizan, mizan ilivyotajwa katika Qur'ani tukufu, na Muislamu anatakiwa awe na vipimo gani katika maisha yake. Tunaiunganisha hii khutba kwa huu mukaddima ambayo tumetangulia kutoa kwenye khutba yetu ya leo. Ndugu katika imani, ningeliomba kila Muislamu leo anipulike vizuri katika khutba hii, na Mungu ampe taufiki kila ambaye lengo lake ni afikie kwenye sawa katika kusikiza. Ukielewa utakavyo shauri yako, kwa sababu mimi msimamo wangu ni ule ule ya kwamba kitu takieleza kwa misingi ya ufahamu wa Qur'ani vile namna na mwanadamu na namna anavyofahamu. Wanadamu wanao desturi, kila mmoja huwa na fahamu zake, na hii halikuanza kwangu kwa khutba za hapa, zilianza kutoka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mielekezo yake akawa huelekeza hivi, na watu wakawa hufahamu watakavyo wao kufahamu. Sasa ikiwa hili lilitokea kwenye zama tukufu kwa watu watukufu, kwetu sisi tutasema ni desturi na ndiyo miondoko ya dawa. Lakini hii Qur'ani yetu tukufu haikuata chochote. Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuata chochote katika hii Qur'ani. Kwa hivyo mambo yote yanayohusiana na Muislamu ama yanayohusiana na mwanadamu yako katika Qur'ani hii. Miongozo yote ya kumfaulisha mwanadamu katika maisha yake yako katika Qur'ani. Mwanadamu kama hakufaulu huwa hakuifuata Qur'ani takiwavo. Na kwenye kufeli, mtu hufeli kwenye mambo kisha akajitahidi kufaulu kwa lililomfelisha. Wapi ilikuwa sababu ya mimi kufeli, ili nirekebishe, badala ya kufeli mara pili ni faulu. Fikhi ya Qur'ani, kulikeni vizuri, fikhi ya Qur'ani, bali mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani ya mtu katika kukamilika iko kwenye mikondo mingi sana, ndipo tukahimiza sana watu kusoma. Mtume asema Muislamu haumwi shimo moja mara mbili, si hadithi hiyo? Muislamu haumwi shimo moja. Mimi Muislamu na nyinyi Waislamu twaumwa mara ngapi? Kwa hivyo kwa kuwa Uislamu pungufu, twendeni kwa ukweli wa Qur'ani, yateni mambo ya kubembelezana bembelezana na kupakana mafucha nje ya tupa na ukabila mwingi na propaganda nyingi ziliyoko nchini na michaani na kila pahala. La yuldaghu lmumin fi hujrin wahid marratain, Muislamu haumwi shimo moja mara mbili. Sisi huumwa mara zote. Uislamu wetu uko wapi? Ni nini? Ni kwa kuwa Waislamu hawako kwenye tahadhari ama tahadharisho walotahadharishwa na mtume wao. Moja, ikiwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuongoza hivyo, kwa kuwa Muislamu hugongwa mara moja tu, na Muislamu akifeli mara moja hujitahidi mara pili akafaulu. Mbona Muislamu wa leo hufeli mara zote? Kwa nini? Kila mmoja sasa atulize boli kwenye lugha yenu ya kimaskani.
Aangalie lipi linalotufelisha. Mpaka leo sisi hatujafahamu linalotufelisha jambo gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametupa vipimo. Vipimo vinazungumza hivi kuhusu mwanadamu: alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahum najdain. Bila shaka hii ni aya kila mmoja amehifadhi, haintatizi mtu, ni rahisi mno. Alam naj'al lahu ainain, hatukumpa macho mawili kwa lengo gani? Ili apate kutazamia mambo. Walisana, na ulimi, wa shafataini, na midomo miwili, ili apate kutemkia mambo. Wahadainahu najdaini, tukamwongoza kwenye barabara mbili, barabara ya sawa na isiyokuwa ya sawa. Barabara ya sawa ikawa ndio itakao Mungu, kwa sababu jua kukuwekea wewe barabara mbili, lakini ndiye Mungu alotuambia wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kwa hivyo ina maana hakukupa kuwa hapa na kupa uhuru wa kujichagulia mwenyewe. Hakwambia nimekupa uhuru wa kujichagulia. Kama mimi nimemtoza mwanachuoni, kwa sababu hivi sasa maadamu tuko katika siasa feki mbovu, kila mtu atanena lake, lakini ningeomba linenwalo na aliyenena mumfahamu alonena, msigeuze alonena mkanigeuzia mimi. Mimi naweza kujitetea, wala usifikiri takuwata ambalo sikunena unene mimi mmelinena. Mimi nimemtoza mwanachuoni akisema Mungu katupa hurriyatul ikhtiyar, Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Subhanallah. Ehe, Mungu amewapa uhuru wa kuchagua, basi wahadainahu najdain, tumemuongoza kwenye barabara mbili, barabara ya khairi na barabara ya shari. Kwa hivyo ikiwa umepewa uhuru wa kuchagua, ina maana uchaguapo ndipo, au sipi? Uchaguapo ndipo. Mimi uhuru wangu umenambia nichague hapa, basi sawa. Uhuru wangu umenambia nichague hapa, basi sawa. Je, itakuwa ina maana gani wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, itakuwa ina maana gani hii? Alam naj'al lahu ainaini, kwa nini kuchangulizwa kisha mbele ndio ikasema wahadainahu najdain? Ina maana busara zitumike, macho yafanye kazi, ulimi, midomo katika kutemka kwenye hizo barabara zote zifanye kazi, kisha uwe na uamuzi wa kukuokoa wewe uloamuliwa na Mola wako, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Sio kwamba kwa ikiwa na uhuru wa kujichagua kuna pepo na moto. Haikuwa na uhuru utachagua moto. Ukinena atachagua pepo tu, ni vipi? Mbona wataka pepo peke yake na una uhuru wa kujichagua? Ni kukosa mizani na kukosa mahesabu Waislamu. Na hizi sasa mutasikia nkelele nyingi, hatuna mahesabu. We ketini mupige mahesabu, yaangaliwa ya kufanywa na ya kufanywa hakuna. Waislamu watukufu, ikiwa Uislamu watuamrisha sisi kushikana, watukataza sisi kufarikana, huwa lazima kwa kila Muislamu atafute sababu za kutufanya sisi tufarikana. Sababu ni nyingi sana, sitazimaliza kwenye khutba ya leo. Leo nitaitaja sababu moja tu katika maijumaa yote yatakayofuata, zote nitaeleza kuhusu sababu ambazo ni sababu za kutufanya sisi tufarikane sana. Moja, siasa. Asiyasatu min a'dhami dawa'i tafarruqi wal ikhtilaf. Siasa ni katika sababu kubwa na chenye kupelekea sana katika tafarruq wal ikhtilaf. Na una haki baada salati aljumaa kwa ulilokuwa na mushkili nalo unikatishe chini. Ukienda kunisengenya vitotoroni utakuwa umenisengenya, umefanya makosa, si Uislamu, au sivyo? Niambie ana kwa ana. Siasa ni katika sababu kubwa za atafarruqu wal ikhtilaf.
Kama muna mbinu za kuzifanya tafaruku isipatikane na ikhtilafu isipatikane, za kuonekana hizo mbinu, lakini mimi nasema ni katika upelekaji sababu kubwa za tafrika. Suala moja, lini siasa? Na mimi si mwanasiasa, lakini nasema kwa fikhi ya Qur'ani, siasa tulionao katika nchi yetu ya Kenya, lini iliwaunganisha Wakenya? Wakenya wameungana kwa sababu ni siasa. Lini siasa ya Kenya iliyafanya makabila yote yashikane yawe kitu kimoja, hivi kitu kinachoitwa ukabila hakuna? Lini? Kutoka zama hizo mpaka leo, ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Lini watu waliungana sababu ni siasa, na lini watu waliacha ukabila sababu ni siasa? Kato. Kelele zinazopigwa kuhusu masala kuwata ukabila, taifa letu ndilo namba 1 kwa ukabila. Bali tukija katika tafaruku wal ikhtilaf kwenye hili la siasa, mbali la makabila yote, Waislamu ndio walopotea mahesabu kabisa. Waislamu wamepotea vibaya sana katika suala linaloitwa suala la siasa. Farakano limekuwa ni kubwa sana, ikhtilafu huzidi mno, na watu hukachana sana. Mbona watu hukachana? Mbona watu hutofautiana? Mbona watu huwa hawazikani tena? Sasa haya tuwapelelezeni vizuri sana, ili tukijua kuwa huu ni ugonjwa, ugonjwa utatibiwa kinamna gani. Ndugu zanguni katika imani, mimi hapa kibinafsi, na nafikiri naikumbuka khutba moja ambayo nimeitoa iko kwenye kanda, ya kusema ya kuwa mpaka watu kusimama hivi sasa, si umeona hivi sasa mtihani ni mkubwa sana. Mtihani kuwa ni mkubwa, tuyatifuteni yale yalofanya mtihani huu kuwa mkubwa kisampuli hii. Jamani, Uislamu wetu unatuamrisha sisi kitu haki. Mkweli haki ikitimia, ikitekelezwa na kila mmoja akipata haki, fujo hutokea katika kipembe chochote cha dunia. Haya tuna tarehe nayo. Hebu watu usome Uislamu vizuri sana, kisha ukitaka uamuzi utoe uamuzi. Usisimame tu wewe bila kipimo ukawasema huwaambia wengine toeni uamuzi. Wewe huna uamuzi. Wewe kutoka Kenya ipate huru mpaka sasa hujakuwa na uamuzi. Ikiwa mpaka leo hujapata uamuzi, ni mzuka wewe. Au wewe unyoshe mtu vidole ambie toeni uamuzi wewe, toeni uamuzi. Na wamwambia nani atoe uamuzi? Wewe huna jukumu la kutoa uamuzi toka Kenya ipate uhuru. Hujapima mambo kwa vipimo, ukajua pa kushikwa ni wapi, pa kuachwa ni wapi. Hii ndio tabu iliyoko katika nchi yetu, kwamba kwa watu hawajielewi. Sasa ile watu kutojielewa ndio hii tafrika. Haki ikitendeka fujo halitokei. Haki isipotendeka ndio pahala popote pa fujo. Tukua tarehe tuokoe wakati. Wakati wa Umar hakukutokea tatizo. Umar akaamua mpaka kalala chini ya mti. President wa dunia nzima alala chini ya mti, haogopi tapigwa jiwe, tapigwa nazi, tapigwa halala nini. Ikatoka ushuhuda. Ni abiati nyingi, sina haja ya kuzirudia kwa sababu mmezitoa. Itoshe tu yule aloshtushwa na msimamo huu alipomwambia Umar, aminta lamma aqamta aladla bainahum, umeaminika uliposimamisha uadilifu kati yao. Fanimta nauma qariri alaini haniha, ukalala usingizi mzuri tamu, huna wasiwasi ya kuwa mimi ni raisi, basi kishtuka mimi tashtuka niko kaburini kwa kuwa amekuja mtu kunitinda. Hata habari hana, kwa sababu kila apitaye kweli ni Umar yule, lakini mimi sina malalamiko, haki zangu mmefanya, mmezipata. Ndio utulivu unapatikana. Hivi sasa wataka kunambia nani wapi katika kipembe cha dunia alale kama alivyolala Umar kwa kuwa sina wasiwasi mimi? Abadan.
Kwa nini? Kwa sababu ajua siwezi mimi kutokuwa na wasiwasi, kwa sababu tayari nimedhulumu sana. Ukweli wa kipekee ndio unaomfanya mtu afae kwanza kuwa kiongozi katika nadharia ya Uislamu wetu, kwa sababu Mtume asema ukweli wapelekea katika wema na wema wapelekea peponi, na mtu hatajizoesha kusema ukweli na akadumu katika ukweli mpaka iandikwe mbele ya Mungu, huu mtu ni mkweli. Na uongo hupeleka kwenye uovu, na uovu humpeleka mtu motoni, na mtu hatoacha kuzoea kunena uongo mpaka kwa Mungu iandikwe mtu ni muongo, hatanena ukweli katika maisha yake. Mtu anyoshe mkono tu aniambie mwanasiasa fulani toka ipatikane uhuru, huu mwanasiasa alikuwa mkweli tu toka mwanzo mpaka mwisho. Sema kama katika mimbar, tukishuka hapa baada sala ikitoa salamu, usiogope kama vile ambavyo hukuogopa wiki iliyopita. Nyosha mkono tu unaambie fulani fulani huyu amesimama kwa ukweli, kwa ukweli mpaka mambo yakufana. Abadan, tungeweko wapi sisi Waislamu? Tungeweko wapi Waislamu? Tungeweko karibu? Mbona mpaka sasa tuko dhivani tu, chembele cha mabajuni, tuko baharini huko, hatujaona bandari, hatujaona. Kwa sababu uongo. Hakuna mwanasiasa asimamae kwa sira ya kuutaka ukweli unaofungamana na dini yake, ndipo watu wakafeli. Na uongo ndio ulotawala. Uongo ulipotawala mambo mengi yakaharibika. Na Muislamu siku zote ndiye ahadawae. Muislamu ndiye anayehadawa. Ni challenge mimi nasema hivyo, wewe sema mimi hatuhadawi. Utoe hoja zako ya hamuhadawi vipi? Kuhadawa ulipigwa mboko jana, mboko wa pili sikupate, ndio wanaume. Simbo ikungie iwe simbo moya tu kikwetu, usipigwe simbo ya pili. Isichua magomba siku zote, siku zote sisi uchua magomba, hujui hata kuhepo. Ukishtuka umevaswa, ukishtuka umevaswa, ukishtuka umevaswa. Namna gani shekhe? Mahodari simbo pigwa moja, ya pili haingii. Na hani mimi nanena nkibajuni, lakini kimtume waambiwa ulipoumwa kwa mara kwanza usiumwe tena kwa mara pili. Sisi miili yote nkovu kwa kuumwa. Imani hiyo iko wapi? Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye busara, zingatieni enyi wenye busara. Atumiwao ni Muislamu kwenye yote, hata katika hii siasa hivi sasa mtakaotumiwa nyinyi Waislamu, watakaotumiwa baadhi ya mashekhe wa Kiislamu, fatwa zitatoka kama zilizomfanya fulani kuwa Abu Bakr Siddiq, sitaki kuwarejelea tena, fulani ikamfanya sijui Nunuhu, Ibrahim. Wote hao walifananishwa na wema watukufu mitume na masahaba. Ili mtu tu akisema hivyo, mtu ataona kuwa huu ndiye stahikie, huu ndiye afaae. Basi nkweli utantukua ijitu kafiri kwa utaratibu wake mfananishe na Ibrahimu, au ntumie mtu kafiri kwa ukali wake umfananishe na Nuhu, au ntumie kafiri kwa utaratibu wake umfananishe na Abubakar, au ntumie kafiri kwa ukali wake umfananishe na Umar. Muko mbali tena bu'da al-mashriqain, na mulipojiweka mbali sasa na kitabu chenu, ndio haya mambo jinsi yanavyogeuka. Kuchezewa tu, kuchezewa tu, kuchezewa tu, kuchezewa tu. Kesho ndio wake zetu tutakaowatoa sisi kwenda kuachilia foronya wabunge. Kesho ndio tutakao sisi kutoa wake zetu kwenda kuwapokea maseneta. Tutawatoa sisi wake zetu kwenda kuwapikia magavana, na hakuna atakayekujia kwa uso ambaye ni wa ukali hivi sasa, kwa sababu mijitu wa kusahau ni mijitu mafia hawa. Na mtu akiwa mafia siku zote huwa hajali, aweza kukunyanyasa miaka 5, na ndivyo tulozoea sisi kunyanyasa miaka yote. Mingine kwa kunyanyaswa huko pande za kwetu, na hakika baada ya Juma itapigwa simu. Mingine kwa kunyanyaswa huko pande za kwetu kwa 100 kwa kila mwaka baada ya kumpeleka mtu bunge. Kwa hivyo kwa kipindi cha miaka 5 huwa yeye amepewa shilingi ngapi? 500. Basi hakubakisha, honde afai kuwa kiongozi.
Ama kiongozi akaja akakupa shilingi 100 za hitima, kwa sababu wafie kwa hitima hawa dini yao dini hitima tu hawa. Lakini hivi sasa utaona kufiwapo, utaona maseneta tele, magavana tele, wabunge tele, kufiliwa. Penye harusi frontline yote itakuwa ni wao. Afumu kukitokea na kitu chochote wako tayari. Hayo muamala wa kidini tuliofundishwa sisi toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, si mambo ya kuja kwa mosimo. Alokuwa na tabia ya kidini kwenda kidini tu, awe ana cheo awe hana cheo. Lakini nataka kuwaelezeni kitu kimoja ndugu zanguni katika imani. Nataka kuwapa nubdha tu ndogo katika suratu Yusuf. Hii Qur'ani yetu ikhwatal iman, ndio tukasema haikuata chochote, ni kwa kuwa tukitaka lolote na kuingia katika dira ya jambo lolote, hebu watu warudi katika Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu, wacha niwatafsirie hizi aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha suratu Yusuf ni kisa kinachovutia wengi sana, bali watu kwenye kisa hiki wenyewe huaga katika siku za Ramadhani. Kuna misikiti fulani huwa ikitafsiriwa suratu Yusuf, na hutafsiriwa suratu Yusuf, jamaa husema huenda kupumbaza saumu. Kumbe saumu hupumbazwa. Mtu utakaile saumu impe tabu apache thawabu, achie ndo kupumbaza saumu. Saumu kupumba mtu kwa kula ule juice unani au silo pumbao jamani, uona ndaa kuanzia alfajiri mpaka nini, ndo kupumbaza nini saumu? Kama ulikuwa unataka kupumba kula ndio pumbae. Sasa sema twenda kupumbaza saumu kwa sababu msikiti fulani hutafsiriwa suratu Yusuf. Na hata tukiita pumbao hendi kujipumbaza kwa yote yalokusanywa na suratu Yusuf, huenda kujipumbaza kwa sababu kuna vifungu fulani katika suratu Yusuf hueleza kuhusu kuvuchana mwanamume na mwanamke, Yusufu na Zulekha, kuna mvuchano fulani, ule hukimbia huu humvucha. Sasa ile katika ule hukimbia huu humvucha, huu sitaki mwenyewe, tafanya kwa nguvu. Basi jamaa upumbaza saumu na mambo. Qurani haikuwa hata chochote, haikuwa hata kwa wanawake tu. Qurani haikuwa hata chochote, haikuwa hata kwa wanawake tu. Qurani haikuwa hata chochote kwa yote, si kwa wanawake do. Na ukiambiwa kwamba kwa kifungu cha aya kimesimama kuwa walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbi, jamaa wakitafsiria hakika alimpiga makamama, alimkambachia na huwa akamkambachia, lao asingeona burhan huja itokao kwa Mola wake, basi jamaa kwambia do, holikuwa ni mtume, kama hakuiona hii huja na maana angelala mbele. Hujipangia mengi, huko ndiko kupumbaza saumu. Lakini elewa ya kwamba kukimbia kwa Yusufu kwa kukataa, kufukuzwa kwa Yusufu ule alomfukuza kwa kutaka. Na wakati yoyote mtu akilitaka lake yoyote, akiwa na pawa kwa khiari ama kwa nguvu, we hata ukikataa kwa khiari utalifanya, hata ukikataa kwa nguvu utafanyishwa. Lakini ule mbona alitakiwa kwa nguvu hakulifanya? Ule ni mtume wa Mungu, na idara ya juu ilikuwa ikitazama, na ilikuwa uume ukimjilia afanye, imeondoka kabisa na ule utakatifu wa Mungu alotakasa mitume yake. Ilikuwa lazima ahimili kwa pawa za Mungu, kitendo asikifanye na uko faraghani. Na si mwanamke wa kunuka moshi, ni mwanamke wa mfalme nzuri wa kuvutia. Lakini Yusuf akaliona hili ni jambo zito sana, ndipo pale alipomwambia usipofanya takutupa gerezani. Yusuf akasema gerezani kwangu ni bora kuliko unaloniitia. Hapa kuna baadhi ya wanazuoni wenye harakati hizi mbiti za kisiku hizi pia walielewa makosa. Nazo kumbukumbu nazo nyingi kwa faili. Mmoja asema ya kuwa wallahi, ambaye hajatamani kuingia jela bado hana imani.
Maskini, maskini, ya hasratan ala alibadi ma yatihi min rasulin illa kanu bihi yastahziun. Hivi ni kweli sisi kama maduati tunaoelewa japo kuwa mawili matatu, tumwandame mtu barobaro wa hamasa kwa kuivuruga na kuivunda Qur'ani? Abadan, hakuna raha kuingia jela, na abadan Yusuf hakupenda kuingia jela, wala hakulifadhilisha la jela kuwa ni uzuri mtu akiingia jela. Alikosa budi kuwa lililosimama ndo uzinifu. Basi ikiwa mimi mpaka mfanye hivi itakuwa ubora kwangu, afadhali nenda nikakae ndani kule niepukane na hili. Si kwa kuwa kama hujaingia jela hujakuwa na imani. Mvana dhumuni gani kweli hawa? Ikiwa hujaingia jela hujakuwa na imani. Hayo yalineno Yusuf alilikataa la uzinifu, asema sijnu ahabu ilai, sijini kwangu yapendeza zaidi kuliko hii, kuliko nenda mbele haya, kuliko unaloniitia. Akaingia gerezani dhulman wa udwana. Kwa hivyo usiombe jela mwanangu, omba ubake inde upate unga ule. Ukishakushiba basi utafute fikra za kufanya. Nitafanya fikra gani baada ya shibe langu? Ukienda kutupa jela utakaoyafanya yote yatafanywa na nani? Ndio uzuka ulioko. Haya, twendeni katika hao wenye kupumbaza saumu. Angalieni jamani, antakaye mtu kwa jambo hamjilii kwa sura kamili. Hii ni Qur'ani, ni suratu Yusuf hiyo nawapumbaza kwa pale mnapotaka, lakini hutupa sisi fikhi ya hali ya juu kuelewa maisha yetu sisi twende vipi. Akutakaye siku zote haji kwa sura zake za asili. Idha raaita nuyuba al-laythi barizatan fala tadhunanna anna al-laytha yabtasimu. Unapoona meno ya simba yamedhihiri, simba amedhihirisha meno yake, usidhanie kwamba kuwa simba kucheka, ndio huchengeza kukurukia. Ndio maana humshairi ni hivyo, ili upate kuwa na hadhari. Akujiae kwa lake haji kwa sura kamili. Hayo tunayapata wapi? Tunayapata kwenye Suratu Yusuf. Suratu Yusuf inasema jamaa walikuwa na chuki na Yusuf, wakamuona Yusuf apendeza zaidi kuliko wao. Ukatukuliwa uamuzi ya kuwa tumuondoshe mbele ya macho ya baba yetu kwa kumuua ama kwa lolote lingine ambalo kikao kitapitisha. Sasa hapo tayari uamuzi ni wa kunyanyaswa Yusuf, ni wa kuuliwa Yusuf, ili wao sasa wapendeze. Je, walipotoka ndugu zanguni kwenda Yakub, walienda kwa kasi wa waliloafikiana? Kana mwataka siasa poa, kwa nini msirudi katika Qur'an ili mkapata mwelekeo? Hawa kwenda kwa sura waliloafikiana, walienda kwa sura malaika wakarimu watukufu mahodari wa kunena. Ili nini? Tukenda kwa sura za asili, lengo hatutalipata. Lazima tugeuze nifaq, twende kwa sura ambazo sizo, ili tupate kufikia kwenye malengo yetu. Ndipo wakatoka wakaenda, wameafikiana nkuuliwa. Aya za nyuma sikuzitafsiri kuokoa muda, lakini walifika mpaka wakaenda. Qalu, walienda wakasema hivi, ya abana, ewe baba yetu, malaka la taamanna ala Yusuf, kwa nini wewe hutuamini sisi juu ya Yusuf? Wa inna lahu lanasihun, na sisi yeye tunatoa nasaha kwake au kumuhusu. Kwa nini hutuamini wewe? Arsilhu maana, mtoe pamoja na sisi, ghadan, kesho, yarta, aone raha ya kula, apache pache raha ya kula, wayalab, na kucheza cheza, wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutakuwa tukimuhifadhi. Sikia maneno alivyotamu baba, kwa kujua tabia ya misituni na watunga mbuzi, maafa wanaopambana nayo kule na kina mbwa mwitu na wengineo, likamjilia lile ambalo ndio tabia. Qala la inni la yahzununi, hakika yangu mimi lanisikitisha sana, antadhhabu bihi, mwende naye, wa akhafu an yaakulahu dhibu, Na nachelea asije akaliwa na mbwa mwitu. Wa antum anhu ghafilun, na nyinyi mukawa mumeghafilika naye, nyinyi mukawa na yenu, mukawa mumemuacha mtoto mdogo haelewi mambo ya kutunga mbuzi, akaja akaliwa na mbwa mwitu, na nyinyi mkawa mumeghafilika naye. Jamaa kwa mbali, mtu akitembea kwa vitabu vya tafsiri hapa kama wakaota kuona sababu sasa tushaipata, kisha tutaivuta hii aya tuilete leo hapa, muiangalie tofauti yake iko wapi. Subhanallah, lanisikitisha kwenda naye na nachelea asiliwe na mbwa mwitu, mkawa mumeghafilika naye. Jamaa shuka, qalu, wakasema la inakalahu dhibu, iwapo ataliwa na mbwa mwitu, wa nahnu usbatun, hali ya kuwa sisi nkikundi, sisi nkikundi, inna idhan la khasirun, basi sisi takuwa wenye kuhasirika sana. Ngana kusema hatuna maana, kigurupu chote hiki tumwate mtoto mdogo aliyo na mbwa mwitu, sisi tusiwe na hatua yoyote. Baba akashindwa, akaona mwanangu hapa atakuwa amepata ulinzi wa kisasa. Haya, honchwaeni. Katika kutukuliwa kwake Qur'ani imekata moja kwa moja lile waliloafikiana. Ukenda katika vitabu vya tafsiri, walipoondoka na Yusufu kwenye macho ya baba na kuepuka ule mji, walimwanzisha hapo hapo. Billahi, ukifungua baadhi ya vitabu vya tafsiri, jamaa walianza kumfinya, wengine wanamsugua mijingoto, wengine wanampiga piga mateke na kuanguka chini, wanansunu. Yani aliuona unyama alfajiri mpaka vitabu vya tafsiri vinasema Yusuf akapiga ukelele kumwambia babangu, umeniacha kufuatana na ndugu zangu, lakini hivi sasa hujui wewe na huoni wanavyonifanya. Mapema hawajafikia kwenye kisima. Yusuf analia, hakuna wa kumwokoa. Amwambia baba, umeniacha, jamaa wanichesa, huoni namna wanavyonitenda. Walipoepuka tu kwenye macho ya baba zao. Haya, kisha kwenda kupitishwa lile walilolitaka. Falamma dhahabu bihi, walipoenda naye sasa, wa ajma'u an taj'aluhu fi ghayabati aljubbi, wakaafikiana na kupitisha wantie katika kisima kirefu. Lakini Mungu asema wa uhaina ilaihi, tukamfunukia yeye, kwa maana tukamfunukia Yusuf. Latunabbiannahum biamrihim hadha, utakuja waelezea jambo lao hili walilolifanya. Wahum la yash'uruna, hali ya kuwa wao hawajui. Maana muovu kisha kutenda uovu wake, kisha husahau kuwa kuna uovu alitenda. Fa'tabiru ya ulil absar. Haya, sasa ashatupa kwenye kisima. Alipotupa kwenye kisima, sasa nkurudi. Je, tukirudi tutamwambiaje baba yetu? Lazima kufanywe kikao sasa, kupangwe njama. Tulipanga katika kumtoa, tumerudi bila yeye. Je, tumkinaishe vipi baba yetu mpaka akinai kama alivyokinai kutuachia na akinai kuwa huyu amepotea, na siasa iwe imefaulu? Kwanza walianza ule ubaranganya ambao uko kwa baadhi ya wanasiasa wetu. Wajau abahum ishaan yabkun, walikuja kwa baba yao wakati wa isha, na walipokuja walikuja na koromo za kilio, hulia. Wakipata mlangoni hulia kishindo. Haye kunani? Qalu, wakasema ya abana, ewe baba yetu, inna dhahabna nastabiku, hakika sisi tulienda tukawa twashindana shindana. Watarakna Yusufa inda mataina, tukamwacha Yusufu kwenye vifaa na vyombo vyetu. Faakalahu dhibu, mbwa mwitu akaja kamla. Wama anta bimuminin lana, wala wewe si mwenye kutuamini sisi kwa hayo. Walau kunna sadiqin, hata ikiwa sisi ni wa kweli. Umeona, walikumbuka si baba alitaja hofu ya kuliwa na mbwa mwitu. Kwa hivyo hii tuitukue ndio ngome sisi ya kuwa mbwa mwitu wako kweli, na yeye ndilo alilolichelea. Kwa hivyo tumwambie kuwa ameliwa na mbwa mwitu, ina maana kuwa ataamini, na apangaye uongo siku zote akauona ni kweli. Pana shatara shatara fulani za kuthibitisha ule uongo, huwa wewe muongo huzioni, huonekana na watu wengine. Angalia hapa Qurani inasema wajau ala qamisihi bidamin kadhibin, wakaja na kanzu yake na damu ya uongo.
Damu ya uongo ni nini? Ni ile damu walioifanyia mashauri kivyovyote ipatikane, ipakwe pakwe kwenye kanzu yake ili lithubutu kuwa ameliwa na mbwa mwitu. Lakini na huyu Yakubu pia alikuwa ni mtume, kaona hapa pana mambo amepitika, ndipo kasema qala bal sawalat lakum anfusukum amra, haya ni mambo ambao mmeyapitisha na kusawazisha tu nafsi zenu, mkapitisha uovu huu. Fasabrun jamilun, subra ndio mzuri. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Mungu ndiye mwenye kutakiwa msaada kwa hayo mnayoyasifu. Mshasema haya haya. Sasa tazameni mfumo wa haya na mambo jinsi yanavyopitika. Akujiae hakujii kwa picha halisi. Kwa nini? Kwa kuwa ana lengo analitaka. Akishalipata lile lengo lake, basi ndio ule uhakika unafanyeje? Ule uhakika ndio namna unavyodhihiri. Na siku zote uongo ndio mfumo wa siasa zetu. Nani hivi alosimama kwa msimamo wa siasa, siasa zake ziwe siasa za ukweli tu moja kwa moja, aseme tatawakali kwa Mungu, mimi siasa zangu ziwe siasa za ukweli tu? Hakuna. Kisha ndugu zanguni, na wakati huenda nitamalizia kwa kifungu hiki. Nasema hii mada nitaendelea nayo Ijumaa itakayokuja, Ijumaa itakayokuja mpaka tuzimalize vifungu vyote. Ndugu zanguni katika imani, nyinyi mnaambiwa ama sisi sote tunaambiwa, yani chukua hii ni nadharia yangu, ihtimali yangu, na unaweza kunirekebisha, ndivyo sivyo? Unaweza kunirekebisha. Wewe una haki yako, na hivi sasa sana huu ni mlio katika kila kipembe cha Kenya kuwa kura ni haki yako, sivyo wanavyosema, ama sivyo wanavyosema? Ndivyo sivyo? Sitaki uelewe nilivyosema katika mimbari. Ukielewa utakavyo wewe, kuna Ijumaa nyingine. Kila mtu husema kura ni haki yako. Viongozi wote wa serikali husema kura ni haki yako. Ndugu zanguni katika imani, mtu haki yake kisha hupitishiwa akaipata ile haki yake, ndivyo sivyo? Mfano, kura ni haki yangu, ikanilazimu nichukue kura kwa kuwa umenambia kura ni haki yangu. Mimi nikisema Umar huu ndio haki yangu nilioichagua mimi kunchagua yeye, na nyinyi nyote mkaona ya kuwa huu Umari ndiye anayefaa, na nyoyo zote zikaongokea kwa ile haki yako kuwa ni haki mimi kunteua huu mwana, kwa sababu twamuona una mwelekeo ya kufanya. Tukinteua shekhe na tukaona kwamba ametoa picha ya ushindi, ili mimi niwe huru na nijigambe kwa nchi yangu, si ile haki yangu nipewe? Sijui kama mko na mimi. Haki yangu mpewe nini? Hulonchegua ndio nilontaka na ndiye aliyepicha. Sasa kwa serikali huwa inataka ifanyeje? Impitishe, au sivyo? Inchangaze kwamba umetumia haki yako, ndiye huyu, basi tukua haki yako. Ndivyo ilivyo. Sasa ikiwa ni haki yangu ni huu, we mwenyewe una ulivyopanga, ungamuona huu ni haki, lakini itakuwa hivi hivi, iveeje kuwa hii ni haki? Hapa ni lazima tuende kwa mahesabu, tusende kwa mahamasa mengi, tuna koromo nyingi mpaka watu simama, eleza msimamo wako bwana, elezeni msimamo wa mtu si lazima aeleze shekhe, wala msimamo wa kuhusu masala ya kura si lazima wazungumze wanafunzi wangu. Wanafunzi wangu katika kuwasomesha waujua msimamo wa kura maguu chini kitwa juu. Na kama mtu ataka kujua msimamo wake hajui Kiarabu, aje tutampa ende kwa internet atoe kitabu kizima kwa lugha ya Kiingereza asome. Usinyoshe vidole kwamba goleza msimamo, wataka nini we? We mpaka leo hujajua msimamo wako, haki yako vipi katika kura unatakiwa uwe na msimamo gani, hujajua. Kwa hivyo na maana hamjielewi mpaka sasa. Yaani ina maana ile kusimama tu katika msikiti, wanafunzi wapi? Toeni msimamo wenu. Atoe msimamo gani mwanafunzi? Kama ataka mwanafunzi atoe msimamo, kuja upige magoti. Atakupa msimamo mmoja mzuri sana, mkali sana, tena wa pande zote, kisha akupe barabara. Msimamo mkali uliozungumzwa katika fikhi yenyewe ni kadhaa, ni kadhaa, ni kadhaa. Ndugu zanguni katika imani, mwisho kifunga khutba yangu, mengine ni yaweke akiba katika Ijumaa itakaokuja na itakaokuja, na una haki ya kujadiliana na mimi kabla siafa. Sheikh, Usiniache kwenye makosa na wewe waona kwamba kuwa ni makosa ukaniata mpaka kenda kadhikwa. Ndivyo tulivyo, manake sisi huketi tukachachizana, ndo tuketini, ndoni tuketi, mukaata kuketi mpaka mmoja akafa. Ndio mkorogo ulioko kwenye Mombasa hii. Ukiona kuna tofauti ya jambo, kuna wijhatu nadhar, kuja ukae chini tuzungumze kabla mimi siafa na kabla wewe huyafa, ili lile jukumu lio limeondoka kwamba tulikaa chini tukazungumza kadhaa tukazungumza kadhaa. Huketi na mihamasa mingi na mineno mingi na nini ni nini ni nini, hapa hapa mtakuja kupigiwa vichandawili na nyinyi museme chega kadhaa kadhaa kadhaa, oh, mupige makofi. Kesho hivyo hivyo mwende mkachezeshe wanawake zenyu viuno, mufanye mufanye, kila mtu kisha kupata litakalo. Nyo ketini na vilemba vyenu hapa, mketi na hakuna lolote litakavyokuwa. Twendeni kwa busara na twendeni kwa mahesabu, na kama mpaka leo hatujajielewa, hatujui tutakuja kujielewa lini. Tukiangalia wasailul i'lam, sisi twataka wakimbizi wa kutoka nchi jirani tuwape uokofu, tuwape nusra. Leo katika nchi yenyewe pana wakimbizi. Hatutaki kusema wale Waislamu ama sio Waislamu, tunasema wale wanadamu. Na katika wale wanadamu tunasema kuna watoto wadogo ambao fitra Uislamu unasema wao Waislamu. Ndiyo kwenye msimamo wangu mwingine katika upelelezi wangu wa vitabu kwa kiwango alichoniruzuku Mungu, mimi nasema usiwe mwepesi bila kuwa na mahesabu kwenda kulepua kanisa. Usiwe mwepesi kwanza, keti kwanza, utulize bongo, upeleke masala hivi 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 mpaka ikipata barabara ni hii tena, baada ya ushauri wa wanazuoni. Wewe barobaro huna ushauri katika sharia, wewe utakwenda kihamasa na yatakikana, lakini nitake ushauri shekhe, ehe, hapa hapa hapa, akwambia hapa mwanangu, tawakal ala Allah, basi lawama iko kwako. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukenda ukililepua kanisa, pana Waislamu chungu nzima ndani ya kanisa, wala wanasema Yesu nene, lakini pana Waislamu pale chungu nzima. Waislamu gani waliokuwa lazima kusoma kullu mauludin yuladu, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila alozaliwa huzaliwa katika Uislamu. Pana wana chungu nzima pale hawajabalighi Waislamu. Nini mwichidhirisha hamasa nini nini nini, wanda kuwavua wana wa Kiislamu. Mkiambiwa ule nafiki ule, hata wewe nafiki miujali kuambiwa nafiki nawe kidhuka ambao hujui hata kutamba nini. Umekwenda kuvua watoto wa Kiislamu zaidi ya 200. Hata ambao wanasema kwa hapana nkulipa kisasi. Kisasi gani iko? Kisasi nenda kwa target, nendeni, enda nikajifundisheni kwa Boko Haramu kama kweli ni mashujaa. Kisasi hulipwa kwa anayestahiki kulipwa kisasi. Si nchu nzima na akili yake amekuja kufanya uharibifu, wewe ndio uko mwana una nini? Yote huku nkukosa mielekeo na kukosa dira, lakini tutakuruzana. Alojaliwa taufiki atapata taufiki, asojaliwa taufiki na tufanye wanafiki. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, hukmu itatoka kwa Mungu. Alaysa kadhalika ikhwat al-iman? Mwisho, Umar bin al-Khattab alimchukana Mtume. Umar bin al-Khattab alitaka kumuua Mtume, alitoka na upanga usubuhi enda kukinyoa kitwa cha Mtume, arudi jioni ni bodyguard mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Umari huo. Umari alipokuwa bodyguard wa Mtume, kunena Mtume vizuri, hakukuchangazwa misikitini, akawa huonyeshwa sira ya Umari wakati hunchukana Mtume na hunshambulia Mtume na ataka kumtujelea Mtume, kisha ati huonyeshwa sasa bodyguard wa Mtume, kisha ikatoka karari kwa mabarobaro, angalia huu ni unafiki. Umeona kwamba kwa mabarobaro wetu hawajui dini? Umeona kwa hawajui dini, sio? Mimi siji kuambia hawa watu hawajui dini. Haikusema kwa ngazi ya Umar alitukua upanga ataka kumuua Mtume na kuntukana Mtume, hivi sasa angalia ati hunlinda Mtume. Ndio mambo yalivyo. Nami kuna tulokhtalifiana na wao walokwenda mbele za haki, Mungu awarehemu. Nilisema sineni tena, nkumuombea Mungu. Wale ambao wako hai mpaka leo wana ikhtilafu na mimi, twakhtalifiana, lakini nitakavyo ndo chuketi kabla na mimi siafa.
Au kabla wewe huyafa. Na niliyoanena kumhusu yoyote kuhusu wijhatu nadhar, na baada ya kifo chake mimi nikasema kinamna vingine, hii haiitwi kwamba kuwa ni unafiki, ni ile kutoelewa kusoma wewe. Ndivyo ilivyo, na nilisema katika mimbari kama hii. Kwa hivyo kusema achi mitatu wa kaseti nivyoonyesha, angalia huu hapa sasa anavyosema kuhusu marehemu, angalia hivi sasa ati uko katika mimbari ya hulia. Hawa ni stupid. Chembelecho kibaki. Nimesema hivyo, endeni katoeni kaseti, au sivyo? Hayo hayaongozi, hautukuliwi ujahilia wa majahilia yakaja kusawazishwa na Uislamu. Alikuwa akifanya nini? Mwangalie sasa, ndio mambo alivyo. Nyinyi mabarobaro, pigeni magoti. Nyinyi ni watu wahitajiwa katika mustakbali wenu, au sivyo? Ni watu wategemewa. Kwa hivyo maadamu watu wategemewa, lisiharibike, kwa sababu kesho kutwa mtapewa bangi nyinyi, muzivute bangi za Kisumu kisha mchome maduka kwa sababu ya kumfurahisha mbunge fulani. Kesho kutwa nyinyi mutaletewa nazi, mvinyo, mma mboko, mutanosa, kwa sababu tunao mijichumizima hapa hunwa nazi, chai yao ni nazi. Salala, kuna nazi wa alfajiri, ini mtakufa. Machumbo atavoa kwa nazi huo alfajiri, nchu utoko ndo kuna nazi, achi chai hiyo mutapewa nazi munwe kwa sababu siasa. Sitaki na mengi, tuateni Ijumaa inayokuja, na mwenye iktirahi yake yoyote, niko siafa, sijui mpaka baada ya asri niweke chini, nitazungumza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Afiyeo Mungu amrehemu wote mashehe wetu wote waliokwenda, Mungu mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu. Walodhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atajua namna ya kuwalipa. Na sisi tulioko hai, ombeni Mungu atupe thabati katika dini, na hizi ndimi ziwe ndimi za ukweli, si ndimi propaganda za kuua watu wengi na watu hufa na malengo tukawa hatuwezi kufikia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwatal iman, kwenye risala ya mwisho kwenye khutba ya pili ni kwa kuwa lolote lenye mabadiliko uliangalie sababu yake. Hivi sasa maneno yaliyoko ni kuhimizwa watu kutoka kwenda kukata kura, au sivyo? Sivyo mnavyohimizwa na masemina tofauti tofauti. Lakini mtu kwanza ni wa kujiuliza, usiwe nkali. Ukali haufali kitu chochote. Moto pia ni nkali, huila mwenyewe tu halas. Lakini jifikirie, mbona kutoka nchi ilipotoka kwenye mfumo wa kisiasa, si watu kwenye siku ya kwanza katika ukachaji wa kura watu walikuwa wakisongana katika milolongo bila kuambiwa jamani, au sivyo? Watu wakawa hutokezana kweli kweli. Hivi sasa mbona imefikia hali hii? Mpaka sasa imekuwa watu hunyenyekea, uongozi wa serikali yenyewe imekuwa hunyenyekea. Kwa nini? Mtu ni wa kuuliza. Ukisema kwamba watu hawatoki kwenda kupiga kura kwa sababu ukiweka vidole kuna maradhi ya kensa, ni mambo ya kutekesha. Maradhi ya kensa gani? Nena sababu. Kuna ugonjwa kinini? Si sababu. Ukisema ya kwamba kuna watu ngoja dakika za mwisho ili wapate kutolewa, ni wale watu kuku wamezoea kuhongwa kwenye lolote, ndio mambo mengi akatuharibikia. Pia usiseme kwamba kwa sababu. Je, sababu ni nini? Ili sababu iwe ni nini, intelligence itoe ripoti yake. Udadisi Kenya ni wa hali ya juu, bila shaka wajua ni zipi sababu. Sababu kwanza, mwanadamu akichoka ni hatari. Mwanadamu siku zote akichoka kwenye jambo ni hatari, ni kweli.
Na ukimdhulumu mtu ukandhulumu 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 mpaka akashiba kudhulumiwa, hatimaye kisha huamua akasema mmechoka kudhulumiwa. Akisema mmechoka kudhulumiwa, ndio kisha tabu huja hapo. Hebu ielezeni sababu, kwa sababu hivi sasa nyinyi katika ile namba ya nisma yetu, idadi yetu ya Kenya hii ingekuwa imepigwa nusu, mbona mpaka sasa idadi huenda kana dome, huenda mwendo wa nyuma? Kwa nini? Hebu elezeni zile sababu, msitoe iktirahi nyingi. Shekhe, watu jamani wamechoka, watu wamechoka. Ndipo ukaona hata mtu ufadhilishe hivi sasa asiseme lolote, asifanye lolote, aketi. Nyinyi mulitakalo ndani mkalifanye, watu wamechoka. Juzi katika hii Wasailul I'lam KTN, kama angali wale ambao wakimbizi wanasemaje? Wanasema sisi tumesahauliwa, tumeata mashamba yetu, tumechomewa watu wetu. Kuna watoto subhanallah walifungizwa kwenye kanisa shekhe, kutoka mtu na mama yake hushikwa akaja akarudishiwa huko huko. Hebu niambie, ni ubinadamu gani? Ni ubinadamu gani? Sasa mtu huu ikiwa ameona maafa kisampuli hiyo, wapi ameona kwamba kuwa kuna umuhimu yeye kushiriki swala kama hili? Wapi ataona wapi? Haya ni mambo ambayo tunataka tuwazingatie kwa mizani ya hali ya juu, lakini sisi hatuna mizani. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Akipenda Mwenyezi Mungu, sababu za kututofautisha hususan kwa suala la siasa zitaendelea hizi khutba inshallah. Wallahu waliyuwaffiq. Aqimis salat.